Yesu kimsingi anajaribu kuwajibu hawa wanafunzi wake kwamba jamani, haya mnayoyaona ninyi mna heri sana. Heri yenu macho yenu yanaona hayo, kwa sababu wapo wengi ambao walitamani kuyaona hayo mnayoona nyinyi leo wasiweze kuyaona, na walitamani kweli kuwapo katika nyakati hizo, lakini hawajaweza. Lakini pia wapo wengi ambao walitamani kuyasikia haya mnayoyasikia ninyi leo, lakini wasiweze kuyasikia, na kwa kweli ndivyo ilivyokuwa. Ndugu zangu, maneno hayo ni maneno ambayo Kristu leo anatuambia mimi na wewe kwamba wakati huu tulionao, muda huu tulionao, macho yetu yanayoona na masikio yetu yanayosikia, wengi sana waliyatamani kuyasikia. Na yawezekana yamkini kuna wengine tulianza nao mwanzo mwa mwaka, lakini leo hawajaweza kuyasikia. Walitamani sana kuwa pamoja nasi, lakini hawajaweza kuwa pamoja nasi. Lakini pia walitamani kuyaona na kuyasikia, lakini haijawezekana. Kwa nini haijawezekana? Ni kwa sababu sio kwamba ni kwa bahati yetu, sio kwamba sisi tumefanya la ajabu sana au tumefanya makubwa sana. Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu, ya upendo wa Yesu katikati yetu. Na ndiyo maana anaendelea kutusaidia mimi na wewe. Swali ni kwamba pamoja na kuwa kwamba leo tunaendelea kuyasikia na kuyaona yale tunayoyaona, macho yetu, macho yangu yanaona kile ambacho Mungu anataka sisi tuone. Yanasikia masikio yetu, yanasikia yale ambayo Kristo anakuwa anatusikilizisha kila siku. Mara nyingi tunasikia injili nyingi mno. Katika karibia kila wiki tunapata mafundisho mengi, lakini mafundisho hayo tunapokuwa tunayapata tunaambulia kitu. Mara ngapi tumekuwa tukisikia mambo yanayohusu msamaha, mpaka sasa hivi tunaendelea kusameheana? Mara ngapi tunaambiwa kwamba tupendane kwa kuwapenda maskini, tunafanya vivyo hivyo? Maana yake ni nini? Kwamba wakati mwingine tunakuwa tunasikia lakini hatusikilizi, tunakuwa tunaona lakini hatutazami. Kuna tofauti kati ya kusikia na kusikiliza. Unaweza ukasikia lakini usisikilize. Na ndio maana tunakuwa tunaalikwa siku zote tuweze kusikiliza. Na ndio maana mwalimu anaweza akasema sikiliza kwa makini, maana yake anataka usikie na kuelewa. Usiposikiliza vizuri, ukaishia tu kusikia, hautaweza kuelewa. Kwa hiyo Mungu anazidi kutualika daima tuweze kusikiliza, tuweze kusikiliza vizuri na kuweza kubadilisha mioyo yetu. Na ndiyo mwaliko wetu wa kila siku ambao Kristu mimi na wewe anaendelea kutualika, na ametukusanya hapa kwa lengo hilo hilo la kuweza kumwabudu yeye, lakini pia kuweza kumsikiliza anataka nini katika maisha yetu. Ndugu zangu, wakati mwingine tunakuwa na trafiki ya maombi katika maisha yetu. Hatutaki kumpa Mungu, hatutaki kumpa Yesu sikio tuweze kusikiliza anatuambia nini. Wakati mwingine huwa natoa mfano kama huu, mtoto wako anaweza akaja, kama wewe ni baba wa familia, akakwambia baba, John amenipiga. Kabla hujamjibu anakwambia baba, kaptula imeisha. Kabla hujamjibu baba, mama ameninyima kitumbua. Baba, mama si, yani mtoto huyo unataka kumjibu lakini anakuletea shida nyingine. Kwa hiyo ni shida juu ya shida, shida juu ya shida, maombi juu ya maombi. Kwa hiyo anashindwa kukupa wewe nafasi ya kuweza kunani. Kwa hiyo mwisho wa siku utabaki unamsikiliza, unamsikiliza, anaongea, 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 anaongea. Alafu baada ya hapo akimaliza anaondoka, hajakusikiliza wewe. Maana yake ni nini? Kwamba amekuwekea shida zake halafu akaondoka. Ndivyo hivyo hivyo wakati mwingine tunampelekea Yesu. Tunakuwa na trafiki ya maombi. Tunampelekea maombi, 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 lakini hatumpi muda wa kuweza kutusikiliza, hatumpi muda wa kuweza kumsikiliza anataka nini katika maisha yetu. Fanya zoezi moja. Hapa tuna kitu kinaitwa perpetual adoration. Tunasali, kuna kuabudu Yesu wa Ekaristi masaa 24. Yawezekana hapa usipate muda, hapa hii Alhamisi usipate muda wa kuweza kumsikiliza. Lakini hebu panga siku moja. Panga siku moja, mwambie Kristo, nakuja leo kukusikiliza. Na ikiwezekana nenda kwenye hicho chumba cha kuabudia. Siku hiyo usiseme kitu chochote. Usiongee kitu chochote.
Cha msingi, nenda na ule moyo wako, mwambie Yesu, leo nataka nikusikilize, unataka kuniambia nini? Nenda ukakae, utulie kabisa, utulie, ikiwezekana piga usiseme kitu chochote, muangaliane tu, muangaliane, muangalie wewe, yeye akuangalie, nafsi zenu zizungumze. Siku ya kwanza unaweza ukaona kama vile ni ugumu, lakini kadri ya muda utakavyokuwa unazidi kwenda, ukifanya hilo zoezi endelevu, utasikia sauti ya Mungu inazungumza katika maisha yako. Utasikia ule conversation, mazungumzo yenu kati yako wewe na Yesu. Tusipende kuwa tunapeleka litania ya maombi bila kumsikiliza anataka nini. Wakati mwingine tunafika tunamwambia maombi, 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 baada ya hapo tunapiga magoti tunaondoka. Hatujapata muda wa kuweza kumsikiliza. Hebu tutenge muda wa kuweza kumsikiliza. Tukishamsikiliza tusikie anasema nini. Na ukifanya hivyo, ukiwa na tabia hiyo ya kuwa unafanya hivyo, basi utasikiliza kwa sauti ya mbali Yesu anazungumza katika dhamiri yako. Tunakuwa na vitu vingi mno, lakini wakati mwingine tunashindwa kumwambia Yesu nini tunataka katika maisha yetu. Na wakati mwingine hatumpi Yesu nafasi. Hebu jaribu kuwa na ile tabia ya kuwa unampa Yesu nafasi. Unamwambia Yesu, wiki hii nakuja na nakuja, siongei kitu chochote, nataka uniambie unataka nifanye nini. Kwa mwaka mzima tokea mwezi wa kwanza nimekuwa nikikuletea shukrani zangu, nimekuwa nikikuletea maombi yangu, nimekuwa nikikuletea kila shida yangu. Leo nataka uongee pamoja nami, uzungumze katika moyo wangu. Halafu ukifika pale, kaa hata saa zima bila kuongea kitu chochote. Hata nusu saa, inategemeana na wewe. Kuna wengine anaweza akakaa pale, sawa, mara ya kwanza unaweza ukakaa pale ukasinzia, maana kwa kuna mambo mengi, ukasinzia. Ukisinzia usiogope. Siku ya pili tena rudi, mwambie Yesu, nataka nikusikilize, uniambie, ongea nami, zungumza nami. Basi taratibu, ukiwa na tabia hiyo ya kuwa unamtembelea na unamsikiliza, basi kadiri ya muda utakavyozidi kwenda utasikia anazungumza na wewe katika nafsi yako na katika dhamiri yako. Tumuombe huyu Yesu ambaye yuko hapa anatusikiliza, lakini pia tumuombe tuwe na ile moyo wa kuwa tunamsikiliza. Tusiwe ni watu wa kupeleka tu maombi, tunapeleka maombi na shukurani, tunapeleka maombi na shukurani, hatumpi muda wa kuweza kumsikiliza. Tumuombe huyu Yesu ambaye yuko hapa kila Alhamisi, kila muda anatusaidia na anatupa nguvu ya kuweza kumwabudu, anatupa nguvu ya kuweza kuendelea kumtumikia, lakini pia anaendelea kutupa baraka ambazo tunazihitaji kwa wiki nzima. Ikiwezekana katika mabudu ya leo, zungumza, ongea naye, mwambie Yesu, nataka unipe baraka, lakini katika kunipa baraka hiyo nisaidie katika hiki na hiki na hiki. Na basi ukipata muda hata iwe katikati ya juma, basi unaenda kwa Yesu wa Ekaristi, zungumza naye kwa kutumia moyo bila kutumia mdomo. Zungumza, kaa kimya, acha moyo wako uweze kuzungumza na nafsi yake, na utaona ukuu wa Mungu katika maisha yako.